Majina yangu naitwa Frenki Robert Mlazi au Frank Mlazi. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali, lakini pia kwa nafasi ya kuwepo hapa. Binafsi nikiwaga sasa hivi ni kipekee sana. Nimepata neema ya kuwa naenda sehemu nyingi, ila nikiwa sasa hivi ni kwa upekee kwa sababu pananikumbusha miaka kadhaa nyuma, na mimi natoka zangu block 4, block 4 ni hapa sasa hivi. Nilikuwa nasagia kule block 4 ilikuwa hivi. Basi natoka block 4 naenda kujifunza ibadani, narejea na yakumbuka hayo maisha. Namshukuru Mungu, mimi ni moja ya CLPD ambao tuko hapa Dodoma. Nimeajiriwa lakini pia nimejiajiri mimi binafsi. Tuna mambo machache ambayo tutaenda kuyazungumza. Binafsi ninaamini sana, ninaamini kwamba wakati wowote chochote kile kinaweza kukufaa ikiwa tu utakipokea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, mada ambayo ninayo nimepewa ni kuzungumza kwa habari ya professionalism. Kwa hiyo unaweza ukaandika hiyo topic inaitwa professionalism, moja ya mambo ambayo tunasema kwamba kama kanisa au kama watu ambao wanamwamini Mungu, inawezekana yakawa ni miongoni mwa mambo yanatuchelewesha, hasa tunapokwenda kuwekwa na kizazi ambacho kina hekima kwenye ufahamu wao wenyewe. Tukisema professionalism kulingana na maana au kwa namna ambayo imezoeleka ya kawaida, sisi wengi huwa tunasema ni kama utaalamu. Maana yake ili tumuite mtu ni professional kwenye eneo, tunaamini kwamba ni mtaalamu, na hiyo maana imeenda mbali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu imefika wakati watu wanagawanyisha kwamba ukiwa unafanya kitu kwa uwezo mdogo unaitwa tu ni mtu unafanya, ila ukiwa unakifanya kwa uwezo mkubwa unaitwa professional. Mnaelewa hii lugha? Wale wanaofuatilia mpira watajielewa vizuri sana, kwa sababu hata Tanzania tuna wachezaji wanaitwa professional, kwamba ni wachezaji wa kimataifa, lakini tuna wachezaji wengine ambao wanaonekana sio professional. Tunaelewana nini namaanisha? Kwetu sisi tumechukua professional kama utaalamu, kama ubobezi, kama kuwa deep zaidi, lakini professionalism yenyewe ni zaidi ya hapo. Maana yake imeenda ndani sana, yani ukisema uisemee inakuwa ndani. Kwa hiyo nikaja kugundua cha kwanza tunachotakiwa kukibadilisha ni ufahamu wetu kuhusu neno professionalism. Sawa eh? Ufahamu kwanza tubadilishe, ndio tutaweza kuelewana kwenye hichi ambacho ninacho hapa kwa ajili yako. Maana yake ufahamu wako ukielewa hii professionalism ambayo tunayo hapa itakusaidia kujua kwa nini unahitaji. Moja ya mambo ambayo ninadhani unatakiwa kuyachukua ni kwamba wakati fulani au sehemu yoyote ambayo utakwenda ukasema kwamba una ujuzi, pale utakapoanza kupresent ujuzi wako watu wataweza kukucategorize kama wewe ni professional au sio professional. Sawa eh? Maana yake wengi wanadhani kuwa professional ni kusomea. Sawa eh? Kwa hiyo kuna mahali, mfano mimi nafanya graphics, kuna mahali nilikuwa na mtu mmoja tukawa tunaongea mambo ya graphics, akawa anaangalia kazi zangu, mwisho kwenye story akaniuliza, hivi chuo ulisoma nini? Nikamwambia nimesoma haya haya. Akasema ah, ndio maana wewe jamaa umesomea. Nikasema hivi kumbe kusomea watu wanaamini kwamba ni professional, ila unaweza ukasomea na bado usiwe professional. Sawa eh? Ndio maana ni moja ya definition tunataka tuzibadilishe. Lakini pia wengine neno professional ndio wanalipeleka kwenye utaalamu, yaani kwamba ukiwa tu mtaalamu unajua vitu, na hii inawezekana kwa watu wa hapa sasa hivi ikawaka zaidi, kwamba ukiweza tu kujifungia kwenye enclosure ukachapa code website ikasimama, unaweza ukatoka nje ukasema mimi ni professional website designer professional. Lakini professionalism sio tu kufanya kwa ubora, sawa? Maana yake hata kupresent the way unakisemea kitu chako, vyote hivyo ni part ya professionalism. Maana yake kuna watu wanafanya vizuri, lakini kwa sababu professionalism imepungua kwao, hawajaenda mbali na vitu vyao. Nadhani unaweza ukajua kwamba ukisikia kampuni mfano sijui labda let's say Microsoft, wanaofanya kodi na kutokeza vitu vikubwa sio wale mabosi ambao tunawaona. Unaelewa? Yaani majamaa yanaofanya kodi yako rafu yamekaa huko, yani yako yako tu ndio yanapiga vile vitu. Ila sasa wanaopata heshima zote na kuonekana wamefanya ni watu wanaotokea wamevaa suti, wanaongea vitu fulani, wanafanya presentation. Unaona professionalism? Kwa hiyo professionalism tunasema hawa waliovaa suti wakaongea ndio professional sasa zaidi ya wale waliojifungia, kwa sababu professionalism ikipungua inamlimit mtu kufika mahali. La mwisho ambalo na lenyewe ni watu wanajua, mfano kule Kwedi wana hiyo.
Kozi wanasoma inaitwa professionalism, na wenyewe ukiwa unaenda darasani kwenye hiyo kozi inabidi uvae suti, na wanavaaga wanapost hiyo siku unakuta wamevaa suti wote. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri professionalism it's all about umevaa, yani umependeza, kwamba ikitokea hata kama mmekuja wawili, mmoja ana t-shirt mwingine ana suti, huyu mwenye suti ndio professional sasa huyu, kwa sababu kavaa suti. Bado tunasema ni sehemu ya professionalism, lakini professionalism hailimitiwi hapo. Kwa nini tunajifunza hii hapa? Ni kwa sababu ya maandalizi, sawa eh? Mungu hatumii kitu ambacho hajakiandaa. Mungu huwa hatumii kitu ambacho hajakiandaa, na hata kama akikitumia, kwa sababu Mungu hazuiliwi kwenye kutumia, hata kama akikitumia huwa ni kwa muda tu, lakini anakuwa anaandaa. Si unaelewana? Yaani maana yake Mungu anaweza akaamua kuangalia katikati yenu akakosa mtu, kwa akajiteulia mtu mmoja akasema, wewe hapo fanya hii kazi, sawa. Ila wakati unaifanya, Mungu ataendelea na process ya maandalizi ya kutafuta mtu perfect. Ndio kilichotokea kwa Sauli na Daudi, sawa. Sauli alikuwa chosen kwa sababu ya pressure. Watu walimpressurize Mungu kwamba tunataka kiongozi. Kwa Mungu akaangalia nani anaweza akafaa, akamwona Sauli. Lakini wakati Sauli yuko madarakani, Mungu anaendelea na mafunzo na Daudi machungani. Maana yake siku, yani kama vile Sauli alikuwa ni mtu ambaye anafanya, lakini wanajua siku yoyote ataacha ujamaa. Kwa hiyo siku anafanya makosa, Mungu anamwambia Samueli, utamlilia huyu mtu mpaka lini? Yaani maana yake Mungu anambia nimeshajipanga, I have somebody, nimeshamwandaa. Maana yake kitu chenye maandalizi kinakuwa bora. Ndio maana professionalism lazima ujifunze, lazima uandaliwe, kwa sababu unahitaji kuandaliwa ili ukatumike na Mungu kwenye ile eneo ambalo utakwenda. Ukienda hauna maandalizi yoyote, Mungu anaweza akakutumia kwa muda, lakini haina maana kwamba atabaki na wewe, ataendelea kutafuta replacement yako. Tunaelewana? Ataendelea kutafuta mtu wa kuja kukava lile eneo lako. Ndio maana watu wote ambao Mungu huwapenda huwapeleka kwenye maandalizi. Sawa. Naambia watu Musa, yani hakuna doubt kwamba alizaliwa tayari akiwa amekusudiwa kuja kuwakomboa Israeli, kwa sababu watoto wa kiume wengine walikufa, lakini yeye Mungu alimtunza, si sawa? Alikuwa na kusudi naye. Lakini Musa amepata akili miaka 40, amejielewa, alianza na kuua mtu, si ndio? Mungu aona okay, tunaweza tukafanya kazi ila hii staili hatutafika. Musa anaenda kule kukaa miaka 40, sawa? Musa anayerudi wa pili ni tofauti na Musa aliyeenda. Wa kwanza alikuwa na hasira mpaka akamuua mtu akamficha mchangani. Ila wa pili Biblia ina comment inasema alikuwa mpole kuliko wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Unaelewa maandalizi wewe? Unaelewa? Yaani kumtoa mtu aliyetoka kuua kwa hasira kuwa mpole kuliko watu wote duniani. Ndio unajua sasa pale ndio Mungu sasa twende ukawakomboe. Musa yule wa kwanza kwenye yale mapigo au Farao awaruhusu watu angeitisha maandamano. Sawa? Au ingetokea vita kwenye ile nchi, maana yake angetokea maajabu. Kwa hiyo ninataka uelewe kwamba professionalism ni maandalizi ya wewe kuwa professional. Wewe kuwa mtu yule ambaye Mungu anaweza akamtumia kwa sababu amemwandaa, kwa sababu amemuona yule mtu anafaa. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo nimeandika hapa, nikasema haya ni ya muhimu sana wewe binafsi ujiandae kwayo ili kuwa professional. Kwa maana tukisema professionalism, watu wakija kwako wataitafuta au wataipima kwenye maeneo yafuatayo. Ya kwanza ni responsibility, uwajibikaji. Unaweza ukaiandika hiyo. Binafsi ninaipenda kwa sababu ya mifano ambayo nimeiweka hapa. Najua hii mifano inaweza kusaidia kitu wakati unajifunza, unatakiwa ujue kabisa kwamba ni muhimu kufanya wajibu wako, kutimiza kile ambacho unatakiwa kukitimiza ni moja ya mambo yanapima professionalism ya mtu. Sawa? Mfano mzuri, nyinyi mko huku chuo huku mnapewaga assignment, si ndio? Unakuwa na deadline kwamba saa 6 mwisho wa kukusanya. Kuweza kukaa ndani ya wakati ukafanya kwa wakati ile assignment, unajiposition kuwa professional. Sawa? Na ndio hiyo ambayo naambia watu, moja hata mambo Mungu atataka akuandae pia ni kukufanya uweze kuwajibika. Maana yake kwa namna yoyote ile uweze kuwajibika. Moja ya mambo ambayo watu wanafikiri, unajua kwamba huko chuoni ukatokea umechelewa kukusanya assignment, adhabu kubwa ni unakatwa marks, si ndio? Mwalimu nani anakwambia nitakuandikia incomplete, unaogopa, si sawa? Sasa hiyo ni hasara unaoipata kwa huku chuoni. Lakini kwenye kazi za watu Kuchelewa kusubmit kazi, kuchelewa kufikia deadline, unaweza ukaingiza kampuni nzima hasara. Nina mtu mmoja alikuwa anisimulia, na rafiki yangu ni mhasibu, ameajiriwa sehemu. Ananiambia kwenye hiyo kampuni aliyokwenda, yani ameajiriwa yeye kwa sababu aliyekuwepo alifukuzwa kwa makosa. Ya makosa gani? Akasema wanatakiwa huo wana faili mahesabu, wanatuma TRA. Kuna muda wa kutuma na tarehe. Ukichelewesha kuna fine. Kwa yule mtu alichelewesha kwa sababu isiyoeleweka na akawa amesababisha kampuni ikapigwa faini ya milioni 6. Tunaelewa? So nini kilitokea? Maana yake kampuni ikaingia gharama ya kulipa milioni 6 kwa sababu tu ya mtu kushindwa kumeet deadline. Unaona kitu kilivyo serious? Ndio maana ukigundua kwamba ukipewa assignment inapitishaga muda unazingua, sawa? Yaani Mungu anahitaji kukuswitch mapema kwa sababu wewe anaweza akategemea kutumie. Lakini sasa hivi fikiria, juzi wamesoma bajeti ya Wizara ya Fedha. Fikiria tunasubiri bajeti, waziri hayupo, amechelewa eti kuamka, eti amechelewa kujiandaa. Unaelewa eh? Nini kitatokea sasa huko mbele? Utakuwa unamtia aibu Mungu kwa sababu watu watakuwa wanajua wewe unamtegemea Mungu. Kwa hiyo jifunze, jizoeze kuwa responsible, jizoeze kufanya vitu vyako kwa wakati, jizoeze kwenda, yani wajibika. Unatakiwa kufanya assignment, fanya sawa, sio unaacha kufanya assignment kwa wakati, unasubiri baki nusu saa, unatafuta assignment ya mtu, una copy, una paste pale, si ndio? Alafu na wewe tu umekaa, yani serikali bwana, viongozi hawajibiki kabisa. Nani hawajibiki? Wewe ujue bora wao. At least zile bajeti wanaandaga wao. Wewe hata assignment imekushinda. Professionalism ina fail. Sawa? Kwa hiyo naambia watu, ukijiona unakuwa hivyo, maana yake unatakiwa kujiadjust mahali. Professionalism haitaki. Cha pili nimesema hapa ni respect. Moja kati ya mambo yanaangaliwa sana kwenye traits za professionalism ni respect. Kwa mtu yote ambaye ni professional anaheshimu, sawa? Anaheshimu watu, anaheshimu muda, anaheshimu nafasi, anaheshimu vitu vingi. Maana yake kwa vyovyote tukikuona tunajua kabisa huyu mtu ni professional. Kwa nini? Kuna heshima anayo, sawa? Kuna namna yupo, kuna namna anafanya vitu. Mfano mzuri, mimi nina kampuni ambayo tunafanyia sisi ni mambo ya multimedia. Kwa hiyo kuna wakati inatokea mnapigiwa tu simu, mnafanya picha video, gharama yenu ikoje, njoeni. Mnaenda labda wizara fulani, mnatakiwa mkafanye capturing pale. Yaani ukifika tu unaelewa kwamba lile eneo mtu ambaye sio professional, yaani ni mpiga picha sio professional hawezi kukanyaga. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo vipo, utaulizwa kitambulisho chako kiko wapi, NIDA yako iko wapi, utaandika, utaambiwa saini hapa na nini. Yaani kuna vitu vingi ambavyo viko pale unagundua vinahitaji mtu professional. Sasa jiandae kuwa na heshima, sawa? Na moja ya watu tunaambiaga heshima kubwa mojawapo ni kuheshimu pia watu. Ni sehemu ya professional. Kuheshimu kazi za watu, kuheshimu ujuzi wa watu, sawa? Mtu asiye professional utasikia amesema anakuja kutupigia yuko kinanda au aje? Utasikia amesema anakuja ila anataka nani mumchangie nauli. Shingapi? Utasikia labda mtu amesema 50,000. Ha, 50,000. Kinanda iko hata mimi napiga. Nani asije kupiga kinanda hapa? Tutapiga wenyewe. Sema tu kwamba gharama yake ni kubwa, hatuiwezi. Respect. Sawa. Kwani wewe ukafika sehemu umekuta nguo shingapi? 30,000. Unaanza uswahili. 30,000 wakati Karume 2,000. Wewe sio professional. Respect, sawa? Respect. Yaani onyesha heshima kwamba okay 30,000 nashukuru. Kwani kuna haja gani uongezee neno? Sawa? Kulikuwa kuna tabu gani ungeheshimu tu, sawa? Respect. Value watu, sawa? Thamini watu. Mimi nina marafiki zangu most huwa nawaambia, mnaweka appointment anakuambia tutaonana saa 4. Saa 4 atokei na hakutaarifu chochote. Subiri mkikutana ibadani ndio anakuwa mtumishi, hivi tulisema tutaonana saa 4. Hiyo ni kutokuwa professional, sawa? Lazima ujue kwamba muda wa watu una thamani. Wakisema wanakungoja, wanamaanisha kwamba wameacha mambo yao kwa ajili yako. Kwa hiyo popote pale watu wakasema eti una proposal unataka kupresent, wamekwambia njoo saa 4 ukaja saa 5, hiyo wala huwezi kumlaumu Mungu wala maombi hayawezi kukusaidia. Nini kimekosa? Haukujiandaa. Ndio maana semina kama hizi waga watu tunatumwa ili tuje tuandae. Yaani Mungu anataka akuandae ili ukafiti. Maana yake ukishafika kule, yani hautafiti, hata maombi hayatakusaidia. Sawa? Wewe ndio wale, yani unategemea eti umeambiwa ufike saa 4, unaenda saa 4:30 alafu unaenda kwa lugha eti. Kaprataza, tunawatia upofu. Huu muda hawatauona.
Wewe nini kilikuchelewesha? Yaani nini kilifanya usifike kwa wakati? Mungu hawezi kukusaidia. Kwa hiyo utaomba lakini haitakuwa na maana. Kwa nini? Kwa sababu umefanya makusudi. Sawa? Respect, yani jijengee zile bondi. Hasa waheshimu watu, waheshimu watu, heshimu vyeo, sawa? Heshimu vyeo. Professional mojawapo ya sifa ni kwamba unakuwa na heshima. So umeingia kwenye kampuni unaanza, ni bosi yule naye na kitambi chake anapita pita tu. Ni bosi, sawa? Professionalism inataka heshima, sawa? Ni bosi, mheshimu. Watu wasio na professionalism hata kwenye mambo ya ibada wanasumbua. Naweza akakaa tu anaanza kuongea huyu, anamsema huyu, anamsema yule. Hii sio nzuri. Yaani ukijiona una hizo tabia badilika, kwa sababu kuna mahali utashindwa kufiti na maombi hata kuokoa. Sawa? Hata kuokoa. Mimi nakwambia ukweli, maombi hata kutoa. Yaani hata kuweza, kwa sababu kuna vitu vinafeli ndani yako. Communications ni moja ya mambo ya professionalism. Ndio maana nimesema saa hizi unaweza ukawa na ujuzi mkubwa, ila kama huwezi kucommunicate hautaweza. Sawa? Mtu mmoja anasema language barrier, eh? Anasema yani ana vitu vingi kichwani anatamani kuviexpress, sasa shida ni Kiingereza. Tulikuwa tumeenda presentation kipindi cha final year. Mtu yani anatamani yani aelezee, akamwambia naomba nitumie, anaambia naomba nitumie Kiswahili. Yaani mimi vitu sio kama sijui navijua. Hiyo sasa ni mbaya, sawa? Kuna mahali utaenda watu hawajui kabisa Kiswahili. Nafanya nini? Na present vipi? Ndio maana naambia watu jizoeze kuongea Kiingereza. Jizoeze kucommunicate vizuri. Jua jinsi ya kujitambulisha. Boresha Kiingereza chako. Wala hakuna dhambi wewe sasa hivi ukawa na dictionary yako unaongeza vocabulary. Ingia mtandaoni, ongeza maneno ya Kiingereza, ongeza misamiati. Yaani jizoeze ubora kwenye communication. Moja ya mambo bora sana. Kama huwezi communicate, manake inakuwa ngumu watu kukutana na wewe. Ndio maana nikakwambia leo hii unakuta ile mfano Coca-Cola, wanaotengeneza soda sio wale wenye suti. Wale wenye suti wanajua kucommunicate. Anaweza akaja akamwambia sisi ni kampuni ya Coca-Cola, soda zetu ni nzuri, ziko hivi na vile. Hajui hata unga wake unatengenezwaje, ila anajua kuongea. Sawa? Fanyia mazoezi communication. Jamani jamani, Kiingereza. Sawa eh? Wala usije ukajikuta mimi bwana mradi najua makodi English hiyo naacha kule. Achana nayo, yaani itakupoteza. Jifunze, jizoeze. Kiingereza ni cha kujizoeza, jizoeze, sawa eh? Jizoeze, fanya vizuri. Communication ina maeneo mawili. Moja ni hiyo kwa maana ya wewe mwenyewe kuzijua lugha, lakini mbili ni uwezo wa kuwasiliana na wengine au kuwasilisha mambo yako. Mostly nimekuwa nikiona kuna watu wako hivyo, yaani amekosewa hawezi kucommunicate, ila tu anaumia moyoni. Amefanyiwa kitu kibaya hawezi kucommunicate. Amefurahi bado kucommunicate ni shida. Hiyo hapa ni moja ya mambo ambayo unakuwa so professional. Sawa. Kienda huko kwenye makampuni, kwenye maeneo mengi, kuongea ndio jambo la kwanza. Unatakiwa useme. Hujapenda, zungumza. Umefurahishwa, sema nimefurahi. Yaani kuwa mtu wa kuzungumza, kuwa mtu wa kuelezea, sawa? Namna fulani, yani funguka, ile inasaidia watu kuinteract na wewe na kujua namna gani wa kutreat. Ila ukikaa tu kimya, ukakaa tu kimya, maana yake unawapa watu ugumu kufanya kazi na wewe. Naelewana? So hata kwenye assignment tu hizi groups hizi. Kanuna eti anafanya assignment yote peke yake. Sasa unamkomoa nani? Sijui unaelewa? Professionalism ni kila mahali. Kuna wengine hadi kwenye mahusiano. Ananuna asemi. Unategemea eti alafu baadaye anakuuliza, kwa wewe yaani ukiniona mimi sipo sawa huwezi kugundua. Sasa mimi nagunduaje? Sema, sawa? Zungumza, yani zungumza. Kwa sababu unaweza kutegemea huyo mtu uliyemnunia eti kwa sababu yaani unakuwa kipindi tulikuwa tuna viongozi, hata kiongozi eti amenuna. Kwa anajikausha, anategemea mtamuuliza. Sisi tunamsifu Yesu. Anajisikia vibaya, sema, sawa. Wewe si mtu, sema. Utakuja kuwa masio, una kampuni yako. Eti mfanyakazi kafanya vibaya, fukuza, mwambie amefanya vibaya, unamnunia mfanyakazi. Haina maana. Kwa hiyo jifunze communicate, funguka. Professionalism inataka useme. Sawa. Fika sehemu wanakuuliza unataka tukulipe shilingi ngapi? Na unajua mimi hapa nafanya tu kazi. Hii kampuni kama baba yangu tu, kwa nilipeni chochote. Wewe professional gani? Wewe hujui huduma yako inachajiwaje? Kwani wewe ushaendaga kwenye mall gani hapa mjini ukauliza bei, mfanyabiashara pale akaanza, unajua rafiki yangu hiyo saa tu wewe unaweza ukachukua. Ushaisikia? Very professional, wako very straight. Kiasi fulani ndio huduma yangu. Huna hiyo basi. Tunaelewana?
Naambia kwa sababu najua kuna wengine hapa mnaweza mkapata neema huko tu chuo, mtu anataka kumtengenezea website, anaanza kukwambia shilingi ngapi? Wewe naye unaanza, wewe ni kama kaka yangu, tumeishi kama ndugu. Hiyo sio mambo ya professional bwana. Professionalism haina undugu, inaelezea thamani. Sema, sawa eh? Time management, muda wangu unakimbia sana. So na mimi ngoja nikimbie ili niweze kukaa kwenye muda. Time management ni moja ya professionalism traits ambazo unatakiwa kuwa nazo, sawa eh? Mimi nimeona watu wengi sana na by then hilo ni tatizo. Sisi miaka hiyo wakati tunasoma huko kwetu tulikuwa tunasoma huko, tulikuwaga na viongozi sijui, yani sio viongozi, lakini mtu anakuja mmemwita labda kuwafundisha mambo ya biashara, anaanza anajitambulisha hapo, anaanza yani nikiona hivi nakumbuka mbali sana kipindi hicho niko chuo, anaanza kuelezea historia yake ya chuo, ama anasema yani ndo nishaanza, hiyo ndio biashara yenyewe, andika. Hiyo sio professionalism, sawa? Umeitwa kuzungumzia biashara, zungumza biashara, sawa?
Biashara.
Sasa shida na nyinyi sio professional. Asa mimi nilikutana na mke wangu humu humu, watu wewe mmemuita aongelee mahusiano, mmemuita aongelee biashara. Ukitaka mahusiano muiteni aongelee mahusiano, sawa? Na hapo presenters mnisikie, umeitwa zungumza ulichoitiwa, manage time yao. Sisi tulikuwa na uwe mmoja, dakika zimebaki 10, anasema sasa tuanze somo. Somo gani sasa? Huo ni yani ni mambo ya ajabu. Kuwa professional, kuwa mtu wa muda, sawa eh? Kaa kwenye muda, umepewa dakika kadhaa zitumie. Naomba nisiongee sana hapo. Integrity, uadilifu sasa huo. Uadilifu maana yake kuwa honest, usichiti, fanya vitu sahihi hata kama hakuna anayekuona, sawa eh? Najua hata hapa wako watu wanaibiaga hadi kwenye mitihani. Yaani anaona mwalimu yuko mbali anaibia. Aish. Yaani unajua hiyo hata Mungu hawezi kukusaidia. Unaweza ukaja ukahangaika, unatafuta Mungu akuweke mahali, Mungu anajiuliza. Sababu Mungu wewe unaweza ukamficha mwalimu akajua ni akili yako, ila Mungu utamficha. Mungu anajua kabisa wewe kuchanganya hizi chemical huwezi, uliibia. Sasa anakupaje hiyo kazi? Sijui mnaelewa? Jitahidi, yani jitahidi ujenge uwezo wako. Jenga nguvu yako mwenyewe ili ufanye vizuri. Uadilifu ni wa muhimu. Wakati wote ambapo kunakuwa na cheating, hata Mungu huwa anaondoka pia. Sawa? Tunasema eti kwa mimi mfano ninamuomba Mungu, nipo kwenye mtihani namuona naangalia hivi naona rafiki yangu kaacha karatasi wazi. Inawezekana Mungu ndo kanijibu kupitia hiyo kwamba nisome pale niandike. Hiyo ni cheating, sawa? Kama hiyo inaruhusiwa muite mwalimu, mwambie mwalimu, naruhusiwa kusoma pale. Akisema unaruhusiwa soma. Maana yake hiyo ni cheating, msifanye. Professionalism haitaki cheating, sawa? Hapa nimesema pia utulivu, lakini pia kujua kwamba always less is more. Professionals wanajua less is more. Mimi nimesoma multimedia design, kuna principle inasema less is more. Yaani kadri unavyofanya kwa uchache ndio inapendeza. Sawa eh? Ndio maana tangazo likijaja mambo mengi linakuwa linakera, sawa? Mtu mwingine sisi huko mtaani tunapewaga kazi, mtu anataka eti mtengenezee logo uweke namba ya simu. Mnaijua logo? Wewe kwenye logo weka namba ya simu. Tangazo anataka uweke na picha za watu wote, yani like inakuwa itahudumu, weka na wanakwaya wote, picha mbalimbali. Less is more, yani vinapokuwa vichache ndio vinapendeza. Kwa watu watakujua kama ni professional kulingana na uchache wa mambo, usafi wa vitu, sawa, systematic. Umepanga kazi yako. Sisi tukiwa level, mwalimu alishawahi kumchapa mtu kwa sababu ameandika karatasi 8 afu kapata 5. Karatasi 8 unapata 5, akamchapa. Wakati kuna mwingine ameandika karatasi 1 na 20. Mwalimu akasema huyu mimi nimemsifu karatasi moja. Kuwa professional, sawa. Mimi na huko tunapigaga hadi picha. Kuna siku zamani nilianza kupiga picha. Kwa hiyo kwa kipindi napewa kamera, nimetoka toka chuo. Hatari kwenye harusi. Sasa washangaa una harusi wenyewe tunabageni nao kwamba watapewa picha 160. Ila mimi nikiwa pale nasema ngoja nipige nyingi nitachagua. Kwa hiyo harusi moja nimepiga picha 1200 na kitu. Yaani mtu akiangalia tu hivi washa washa, sijui umeelewa. Kadi zinajaa, wananipa kadi zingine. Baadaye nikaja kuelewa kwamba hii sio professionalism. Sawa. Professional kwanza anakuja amevaa suti yake, ana kamera yake, alafu mara chache tunakuta tu picha pamoja pa pa pa, picha kali nzuri zimenyooka. Sio mara mtu kazunguka ukapiga. Sio professional, sawa. Kwa kama wewe ni professional una design web code, jitahidi yani ujue less is more yani. Fanya vitu vichache vya maana, sio vingi ambavyo havina maana yoyote. Kwenye mavazi hapo sipazungumzii sababu muda wangu umeisha, ila ipo na yenyewe kwa professionalism, sawa eh? The way unanyoa, the way unavaa, the way unafanya vitu vyako.
Muonekano wako unaongea sana kuhusu wewe, sana kuliko unavyodhani. Watu hawana muda. Unajua bora Mungu anasema anaangalia moyo. Watu hawana muda wa kuangalia moyo, watauonea wapi? Si unaelewa? Wanaangalia nje. Na walokole tuna tabia ya kufichia vitu vingine kwa kudai Roho Mtakatifu. Unaweza mtu, mbona umevaa hivi? Roho Mtakatifu kaniambia nivae hivi. Ah, professionalism inaeleweka, sawa? Vaa professional. Umeamua kusema kwamba wewe unafanya kazi fulani, vaa vizuri, watu watakurespect. Watanzania kwanza wao wana respect mavazi. Sawa? Mimi hapa niingia hapa nimetia suti fulani hivi. Yaani kuna namna watu wanaona jamaa kwa hii suti yuko vizuri. Kwa at least hiyo first impression itengeneze kama professional. Vingine ni vya kujizoeza. Yaani kuna mavitu ukuta mtu mfano sijui kijana wa kiume amevaa makachakacha mengi mkononi, cheni, unajua huyu mtu sio professional. Yaani unajua tu. Kwa maana kama vile ulivyovaa huwezi ukaingia hivyo kwenye ofisi hata za serikali, maana yake wewe sio professional. Professional una namna fulani unaapia. Kwa hiyo iwe hivyo. So hapa nikasema mambo machache ya wewe kufanya ili ya kusaidie ya kujizoeza ukiwa chuo ili kuwa professional. Mwanzo kwenye darasa jitahidi kuattend na kuparticipate madarasa na kazi unazopewa na walimu, ukijua kabisa kwamba unajizoeza kuwa professional. Sawa? Kama tu assignments una cheat, wewe haihitaji maombi wala haihitaji unabii kujua kwamba utatupiga hela. Si unaelewa? Assignment tu, yani ni assignment ambayo usipocheat bado haufukuzwi chuo wala nini, umecheat. Vipi ile ambayo hela usipoichukua unaambiwa kwamba usipoichukua hiyo fedha mtoto wako hospitali anakufa, wewe utaiacha hiyo? Si unaelewa? Ndio maana jizoeze kuattend, kufanya vitu vyako, smartness inapendeza. Magrupu jitahidi uwe dependable, sawa? Utegemeke yani kwenye kazi za magrupu. Fike wakati kwamba haupo watu wanapata mashaka, tunaanzaje jamaa yupo tumtafute. Sio haupo wanasema achaneni naye kwanza, hata angekuwa hapa angetupigisha tu story. Wewe sio professional, sawa? Yaani wewe, yani kwamba uwepo wako mahali wafanya watu wapige story. Unajisikiaje? Sio wafanye kazi, wapige story. Kwamba wewe ndio kiburudisho, wewe ni stand comedian. Haupaswi kuwa hivyo, sawa? Mtu mmoja alikuwa ni challenge kama kiongozi, anasema ukiwa kiongozi kipimo kizuri ni kwamba ukiona usipokuwepo watu wanashukuru Mungu kwamba kiongozi hayupo, maana yake wewe sio kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa asipokuwepo watu wanajisikia vibaya, wanajiuliza tunaendaje kiongozi hayupo. Ila ukiona kwamba haupo watu wanashukuru Mungu ambaye asante Yesu leo kiongozi hayupo, maana yake una shida. Na ni hivyo kwenye group discussion, uwepo wako unapaswa kutafutwa. Nimesema hapa pia kwenye communication, jitahidi kutumia language ambazo ni professional, jizoeze, sawa. Kuna lugha za ajabu ajabu usiziweke hizo, sawa eh? Yaani kuna lugha fulani ambazo wewe umezizoea ila zinaweza zikaja kukukosti mahali, sawa. Sisi tulikuwa mahali, Mungu wangu, muda wangu unaisha, ila huu mfano ni mzuri. Tulienda sehemu kufanya mambo ya injili. Sasa tulikuwa na mwenyekiti wetu wa injili, sijui yani, unajua mara mimi mwenyewe nimekulia pwani, kwa watu tuliokulia huu kanda tuna shida ya kilugha. Sasa tuko pale, askofu akawa anaelezea kitu, alafu mwenyekiti wa injili akawa anapishana naye sana yule askofu. Sasa alichonichosha, yani akamsogelea yule, unajua wakati wanaongea anamsogelea askofu, akamwambia askofu, askofu, askofu unafeli. Askofu, mimi naogopa. Yaani wakati huo mimi naogopa, nakaa mbali. Askofu unafeli. Wewe. Sasa professionalism, kuna lugha usizitumie, sawa? Ongea tu na wenzako huko room, lakini wewe binafsi anza kuzikataa, sawa? Mimi nilifundishwaga kwenye chatting, kaambiwa yani ile chat ya kutumia vifupisho vifupisho ile haifai kabisa. Kama unaweza achana nayo mapema. S umeweka X, X sasa, make sure uifanye, sawa? Mimi nilikuaga pia nafanya, mtu akaniambia kama unataka kuwa professional hii lugha achana nayo, usitumie kabisa, yani vifupisho, andika tu maneno kama yalivyo, ni professionalism hiyo, sawa? Kuna siku utakuja umwandikie. Mtu mmoja alimwandikia shangazi yake, alitaka kuandika nice pic. Sasa ile pic C ikajiandika G, ikawa nice pig. Tajua pa kulala. Social media. Professionalism jamani, social media, kuwa makini na vitu unavyopost, sawa? Takiwa ujue kitu ukipeleka mtandaoni kitakaa huko milele, so hata ukifuta bado kitaendelea kubaki kule.
Kuwa makini na vitu una post. Kuwa makini sana. Hata status yani. Wakati mwingine kuna wengine na namba zao tu tunapita status na kutana post kitu naangalia sasa hivi kijana anajielewa kweli. Yeye anapata shida. Wewe kwa nini upost hivyo yani? Kulikuwa unaja umeenda kuogelea sijui. Umevaa kiboksa. Umepost eti unaogelea. Unataka utuonyeshe nini? Kwamba unajua kuogelea. Inakupeleka mbinguni. Sawa eh? Sawa. Na la mwisho na dakika eti moja imebaki. Hii sasa nitayamention tu ili wewe uyachukue. Sema vitu vya kufanya kwanza kuwa professional. Cha kwanza, anza sasa hivi kuandika na kuupdate CV yako. Wangapi wana CV yao? Umeshaandika CV, unayo CV yani? Nyosha mkono. Eh? Yaani ushai kuandika, yaani unayo CV tu kwamba naomba CV yako unayo. Nyosha mkono. Nyie watu nyinyi. Hivi unajua mnaishi dunia ambayo mpo gizani. Jamani, CV unatakiwa uandike, sawa? Kule mimi niliwahi kusikia mtu anasema kwamba ameishi China. Watu wanaandika CV wakiwa standard 4, middle class. Unaanza kuandika CV. Unaendelea kuiupdate. Ukiingia form 5 unaongeza, form 6 unaongeza. Kwa hiyo CV unatakiwa kuwa nayo sasa hivi. Sawa? Kaandike. Mimi naonaga mtu kamaliza tu chuo unasikia blaza. Blaza hivi nani CV hauna CV unitumie hapo ni edit. Ndio kamaliza chuo sasa kwa anatafuta kazi. Hebu kuwa nayo, sawa? Kuwa nayo yani ni moja ya mambo ya msingi. Kingine nimezungumza kwa habari ya mambo ya profiles. Profile mnazijua hizo kwenye mitandao ya kijamii. Umejiandika pale, si ndio? Labda unaitwa sijui Juma Hassan. Umeandika nini pale kwenye profile yako? Hebu tengeneza profile yako, mtu akiingia kwenye akaunti yako anajua ni mtu na nusu, sawa? Kama wewe ni author, andika pale author, teacher, biologist, nani. Andika ile inapendeza, weka picha nzuri pale, sawa? Na wengi hapa DP mnaweka mwingine mdoli, mwingine vest. Hivi unaelewa maana ya profile picture? Wewe ni mdoli. Profile, unaelewa maana yake? Yaani profile maana yake inakutambulisha wewe. Weka picha yako pale, sina picha nzuri. Sijui unaelewa. Umeshindwa kuweka picha yako, weka biashara yako pale. Kwamba sawa sijaweka picha yangu lakini mimi nauza ubuyu, weka ubuyu pale. Inatambulisha biashara pia. Usiwekeweke tu. Tengeneza profile yako, nenda Insta, jitengenezee vizuri pale, sawa? Weka pale, ukitaka kwenye WhatsApp, mtu anaweza huyu jamaa yuko serious na mambo yake. Sawa? Tunaelewana? Kaifanyie kazi, ujifunze kuandika hizi barua za kikazi. Wengi tuna tabia ile kwamba umeweza chuo unaomba watu wakutumia uedit edit. Jifunze kuandika. Kwani si ushafundishwa kwenye LG? Sasa si nini kinakushinda? Jipe siku assignment, usema leo sigelezei popote naandika barua ya kikazi. Alafu jisaishie. Sawa eh? Ni professionalism. Email, namna ya kuandika email ambazo ni professional. Jifunze. Kuna watu wanaweza kukuambia bwana tutumie email, tuma taarifa zako kwenye email. Unatuma tuma tu pale. Kwenye email kuna utaratibu wa kuandika kiprofessional, sawa? Dear sir au madam. Kuna nini? Jifunze hivyo vitu ujue kwamba siku nikiambiwa nitume kwenye email proposal yangu, najua kitu cha kufanya. Jifunze namna ya kujitambulisha pia ni vitu vya muhimu, lakini pia nimesema hapa jifunze kuattend hizi career talks, sijui watu wanafanya seminar na nini. Nenda mambo ya professional kama hivi yani mlivyokuja. Ni muhimu sana. Sawa eh? Kuna mambo unatakiwa kuyafanyia kazi mapema hii yatakusaidia huko mbele. Nafikiri niishie hapa. Angalau hizi nisiwaibie muda zaidi. Mimi.